Ngai. Ngai.
Si ndio? Uko sawa Tigoni.
Nĩ mwao ũyũ.
Tutaenda moja yenu.
My cousin kwaria.
Unasema tuende St. Teresa.
Mũtumia ũyũ.
Haya, sasa mturuhusu ndio tuchukue huyu.
Ingira kũndũ kĩu.
Bernard Waweru Ngugi, Assistant Chief, Kerwa Sub-Location. Tumeshuhudia kifo yenye imetokea hapa karibu na Kerwa Shopping Center, mahali msichana amedunga mwenzake, rafiki yake, usiku wa manane, na hiyo ripoti imeripotiwa Kerwa Police Station, na suspect mwenyewe mwenye msichana mdogo anaitwa Grace, alienda akaripoti kitu masaa ya saa 1 ya asubuhi, na ndio maana tumepata ripoti tukakuja kuangalia scene na tumepata kweli hiyo kitendo ilifanyika. Zenye tumeona ni kama visu mbili tumboni. Naweza kuomba hawa watu wadogo, vijana, kama wamekosana wasichukue sheria mikononi mwao. Kuna njia nyingi za kukabiliana na makosa yenye inatokea katika relationship, waongee na wakuwe na kuvumiliana.
Lakini tunasema administration iwe inafanya kazi juu watu wale wanaajiliwa huku na watu wana makaa huku, hatujui ni gani na utukufu fulani fulani. So nasema administration yetu iwe inafanya kazi juu tuajiliwe sisi zote tujue iko makosa, kwa sababu administration yetu na hiyo msichana yetu amefanya hiyo kitendo.